Sana
To keep living the same life
kuendelea kuishi maisha yale yale
of crying, complaining, anger, jealous, the same life to compete is very bad.
ya kulia na kulalamika, hasira pamoja na wivu, maisha yale yale ni mbaya sana.
Time is not waiting anybody.
Muda haumsubiri mtu yeyote.
Somebody are hearing me?
Kuna mtu ananisikia?
What I'm saying, time? Eh? What I'm saying? Eh? Time is not. Some of you said, hey, new year, I need to be very serious.
Baadhi yenu mnasema mwaka mpya nataka niwe mtu wa kumaanisha sana.
I will be very serious this year. This year is my year.
Nitamaanisha sana mwaka huu. Huu ni mwaka wangu.
You find yourself, all that you plan,
Unajikuta mambo yote uliyoyapanga hauyafanyi kama ilivyokuwa mwaka uliopita.
you don't do like the past year. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You have many plans.
Una mipango mingi.
You are waiting this year.
Ulikuwa unausubiri mwaka huu.
Hey, this year is something else.
Mwaka huu ni kitu kingine kabisa.
But at the end of the day, you find forgetting everything.
Mwisho wa siku unajikuta umesahau kila kitu.
I don't want this to be your portion.
Sitaki jambo hili liwe fungu lako.
Time is not waiting anymore.
Muda haumsubiri mtu yeyote.
Every time you lose,
Kila muda unaoupoteza
you will never get it forever.
hautaupata tena.
Like the way you will never meet with 2022 forever.
Kama vile ambavyo kamwe utakutana tena na mwaka 2022.
I think you get what I'm saying. You will never meet with 2022.
Nafikiri unaelewa ninachosema. Kamwe utakutana tena na mwaka 2022.
Never in your life.
Kamwe kwenye maisha yako.
Until death.
Mpaka utakapokufa
You will never meet 2022.
hautakutana na mwaka 2022.
So don't be a person of saying, I'm waiting a new year.
Kwa hiyo usiwe mtu tu wa kusema nasubiri mwaka mpya.
Another year, another year.
Mwaka mwingine, mwaka huu unakuja.
Another year.
Mwaka mwingine.
It's going to be something else.
Inaenda kuwa kitu kingine kabisa.
Don't be kind of that person.
Usiwe mtu wa namna kama hiyo.
The time that you have is now.
Muda ulionao ni sasa.
The year that you have is now.
Mwaka ulionao ndio huu sasa.
Praise the Lord. Don't wait another year.
Usiusubiri mwaka mwingine.
Every time when God is giving another year,
Kila wakati Mungu anapokupa mwaka mwingine ni kibali.
it's a favor. Don't misuse what? The favor of God.
Usitumie vibaya kibali cha Mungu.
Among the things that I respect,
Kati ya vitu ninavyoviheshimu ni muda.
time. I don't play with time.
Sichezi kabisa na muda.
Every time that I have,
Kila muda nilionao.
I must be in something that I know this, what I is good. So very important to you as a Christian.
Kwani muhimu sana kwako kama Mkristo.
God, He not to give you the grace to enter the new year
Mungu hajakupa neema ya kuingia mwaka mpya pasipo sababu.
for no reason. He's keep giving you a next what? He's giving you another favor.
Amekupatia tu kibali kingine.
Don't live the same life.
Usiishi maisha yale yale.
Be transformed.
Hamishwa.
Don't play with your time.
Usicheze na muda wako.
The time that you get and you lose, you never get it forever.
Muda ambao umeupata na kuupoteza kamwe hutaupata tena.
Change now.
Badilika sasa.
Plan now.
Panga sasa.
Change now. Plan now.
Badilika sasa. Panga sasa.
Commit yourself now.
Jizatiti sasa.
So you don't need to be the same person again.
Kwa hiyo uhitaji kuwa mtu yule yule tena.
It is so painful.
Inaumiza sana.
Most of Christians, we are playing with time.
Wakristo wengi tunacheza na muda.
We are playing with time.
Tunacheza na muda.
We are praying with what? With time.
Tunacheza na muda.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Don't lose your time.
Usipoteze muda wako.
Make sure
Hakikisha kwamba
you are busy
unajishughulisha kwa vitu ambavyo
to the things that can give you that
vinavyoweza kupatia matokeo siku za mbeleni.
to the future. Very important.
Hilo ni muhimu sana.
And you have a family, husband and wife.
Na mna familia, mume na mke, hakikisheni kwamba
Make sure, say it, my husband, my wife.
sema mume wangu, mke wangu,
Last year, we talked too much, but nothing we did.
mwaka uliopita tulizungumza sana, lakini hakuna tulichofanya.
We keep planning, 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 planning.
Tumepanga na kupanga na kupanga na kupanga,
But now my wife, now my husband, we are going to do.
Lakini sasa mke wangu, sasa mume wangu,
We are going to do, not to talk.
tunaenda kufanya na sio kuzungumza.
There's a time to talk,
Kuna wakati wa kuzungumza, Kujadili,
to discuss. There is a time to do what? To do.
Na kuna wakati wa kufanya.
Kuna muda wa kudiscuss, kuna muda wa kuongea, lakini kuna muda wa kufanya. Kama utumie mwaka mzima wa jana kuzungumza, fanya decision. But this year, I'm going to do, not to talk.
Mwaka huu naenda kufanya na sio kuzungumza.
You will see change.
Utaona badiliko.
You will see change.
Utaona badiliko.
Everything in our life
Kila kitu kwenye maisha yetu
need a very serious commitment.
kinahitaji kujizatiti sana.
Very serious commitment.
Kujizatiti sana.
Remember, our Lord and Savior Jesus Christ,
Kumbuka, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo
he was not wasting his time
alikuwa hapotezi muda wake
until he finished what? The race.
mpaka alipomaliza mwendo.
If you pray, pray.
Kama ni kuomba, omba kadiri uwezavyo,
Better you can. As God is said, this year is the year of what?
kama alivyosema Mungu, mwaka huu
Solution.
ni mwaka wa suluhisho.
Don't live another life, a past life.
Usiishi maisha mengine, maisha ya kale, maisha yale yale.
The same life. Is it happy?
Je, ni furaha
This person is talking too much.
kwamba huyu mtu anazungumza sana mwaka uliopita, mwaka huu
Last year. This year, people that still say, this person is talking too much.
bado watu wanasema huyu mtu anaongea sana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So this is very important as a Christian.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Our strength is in Christ.
Nguvu zetu ziko katika Kristo, lakini
But when we focus in what we have planned,
tunapoelekeza dhamira zetu katika mipango tuliyoipanga, muda haumsubiri mtu yeyote.
time is not waiting anyone. You find sleeping, wake up,
Utajikuta umelala, umeamka,
you have 85 years.
una miaka 85.
You sleep, wake up, say, hey, now you're old.
Umelala na kuamka, umeshazeeka.
Now, what's happening now?
Sasa nini kinaendelea?
Wait. You want to do youth work.
Unataka kufanya kazi za vijana sasa.
It's over.
Imeshaisha hiyo.
Unajua hata watu ambao wamekuja kuwa wazee afu hawana kitu, sio kwamba alikuwa anafanya kitu, anaona tu mimi nipo, nipo, mimi nipo, I'm here, I'm here. Nitafanya kesho, nitafanya kesho, mwaka ujao, mwaka ujao. Anashangaa miaka 70. Niliplan hichi. Time is over.
Muda umeisha.
The grace that you have that God gives you,
Neema ulionayo ambayo Mungu amekupa itunze kwa ajili ya utukufu wake.
keep it for his glory. If you know to keep your time,
Kama unajua kuutunza muda wako,
you will have a good end.
utakuwa na mwisho mzuri.
Na utakuwa na uzee nini? Na uzee mzuri. Lakini kama hauna uzee mzuri, utakuwa ni msumbufu. Utakuwa nini? Ni msumbufu. Wewe kijana njoo hapa. Njoo. Nipe hela. Usiponipenda kulaani mimi. 2000. Hiyo hapo. We binti njoo. Unakuwa mzee nini? Msumbufu. Kwa hiyo inakuwa biashara yako wewe tena sio kufanya kazi, ni kuwaita kila kijana anayepita pale. Wewe kijana njoo. Kaa hapa. Wewe kijana njoo. Kaa hapa. Unamsema mambo ya zamani. Yaani mimi zamani nilienda Dubai. Kule Dubai nikatoka nikaenda Marekani. Nimetembea katika nchi nyingi. Baadaye mzee wako hapa sina hata 2000 hapa. Nisaidie. Unapiga mzigo. Unampiga story nyingi ambazo hajafika na kufika Dubai. So why I'm saying this?
Kwa nini alisema hivi?
We are in the new year.
Tuko kwenye mwaka mpya.
God give us year
Mungu ametupa mwaka huu kwa rehema zake, upendo na wema wake.
for his mercy, love and kindness. So you should not use and misuse your time.
Kwa hiyo usiutumie na kutumia vibaya muda wako.
Time is not waiting anybody.
Muda haumsubiri mtu yeyote.
You are going to bed.
Naenda kuoga,
Muda nakusubiri, sema akioga ndo yani sana nakusubiri. Umeingia kuoga saa 2 kamili. Alafu ulipoingia ile saa 2 na kusubiri saa 2 kamili. Ukitoka ndio inaanza saa 2 dakika 1 dakika 2. No. Wenyewe unajiendeaga tu. Praise God, hallelujah. Life is very, very beautiful.
Maisha ni mazuri sana.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
Is more spiritual.
Yako rohoni zaidi.
Remember what happened to our father in the Lord, the great man of God, T.B. Joshua.
Kumbuka kilichotokea kwa baba yetu katika Bwana, mtumishi mkubwa wa Mungu Nabii TB Joshua.
What happened? Na kwa nini amekufa katika uzee mzuri? Because he was not wasting his time.
Kwa sababu alikuwa hapotezi muda wake.
He was busy with God and the God schedule, and he finished the race.
Alikuwa anajishughulisha na Mungu na ratiba za Mungu na akamaliza mwendo.
Kaenda, kahudumu, alipohudumu, kaacha maiki, kaenda ndani, kapumzika, safari. Sasa ukiwa na uzee mbaya, ukiwa unaumwa unaanza da, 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 wajukuu zangu da, da, da. Unawaza hichi da, si ningefanya ningemjengea nyumba huyu naye da, unaye da, da, da. Yaani mpaka unakufa na da, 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 mjukuu wangu da, huyu da, huyu da, da. Praise God. That's why David said,
Ndio maana Daudi akasema
nilikuwa kijana sasa nini? Ni mzee. Sijawahi kuona mwenye kifanyaje wala uzao wake. Why? Because he was focusing. He was not a man of losing.
alikuwa sio mtu wa kupoteza.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So very important to us.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu
We should not lose our time.
tusipoteze muda wetu.
The time that you are losing
Muda unaopoteza
to cover yourself,
kujifunika mwenyewe.
to find who is my enemy, to lose this person.
Tafuta adui yangu ni nani?
The time you are losing to listen who is talking good about you, who is talking bad about you.
Huo muda unaopoteza kusikiliza nani ananisema vizuri na nani anasema vibaya.
If you use in investing something,
Ukiutumia muda huo kwenye kuwekeza jambo, utakuwa mbali.
you'll be far. Your schedule need you.
Ratiba zako zinakuhitaji wewe.
It need you. It need you.
Zinakuhitaji wewe. Zinakuhitaji wewe.
Success need a very strong commitment.
Mafanikio yanahitaji kujizatiti sana.
We are in the new year.
Tuko kwenye mwaka mpya.
The year of what? Eh? The year of what? Of solution.
Mwaka wa suluhisho.
Say, this is my year.
Sema huu ni mwaka wangu.
Say, this is my year.
Sema huu ni mwaka wangu.
Say, this is my year.
Sema huu ni mwaka wangu.
It's a year of doing,
Ni mwaka wa kufanya, sio kuzungumza.
not talking. Not who loves me, who don't love me.
Sio kwamba nani ananipenda na nani hanipendi.
Who loves me?
Nani ananipenda?
Who don't love me?
Nani hanipendi?
Even though they are saying they love you today, they will hate you tomorrow.
Ingawa watakwambia tunakupenda leo, kesho watakuchukia.
Remember, even those who they are hating you today,
Kumbuka, hata hao ambao leo wanakuchukia walikuwa wanakupenda.
they used to love you. You know what I'm saying? Eh?
Unaelewa ninachosema?
Yes. They used to say, I love you.
Walikuwa wanasema wanakupenda, lakini sasa wanakuchukia.
But now, they hate you. That is life.
Haya ndio maisha.
But if you want to succeed
Lakini ukitaka ufanikiwe
in Christ Jesus, make sure your commitment is strong in Christ.
ndani ya Kristo Yesu, hakikisha kwamba kujizatiti kwako ni imara sana kwa Kristo.
By the way, when you are surrounded with good people only, there is no way you can succeed.
Hata hivyo pia unapozungukwa na watu wazuri tu huwezi kufanikiwa.
I don't know what I'm saying. But if you have many enemies,
Lakini ukiwa na adui wengi
you'll be very strong.
utakuwa imara sana.
Very strong.
Imara sana.
Because your enemy, they are making you to be strong and to focus.
Kwa sababu adui zako wanakufanya kuwa imara
And to focus.
na kuelekea katika lengo zaidi.
I know somebody's getting what I'm saying. You get what I'm saying? Yes. I don't know if somebody's getting what I'm saying.
Sijui kama kuna mtu anaelewa anachosema.
This year is a year of solution.
Mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
Yale ambayo ukuyafanya this year, make a very serious commitment.
Mambo ambayo kuyafanya mwaka uliopita, mwaka huu ufanya kujizatiti zaidi.
God is good.
Mungu ni mwaminifu.
Time to change is now.
Muda wa kubadilika ni sasa.
So change is starting today.
Kwa badiliko linaanza leo.
Today.
Leo.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Change is what? Change is what? Starting today.
Badiliko linaanza leo.
Do you think Jesus will come again in flesh, die again?
Je, unadhani Yesu atakuja katika mwili na kufa tena?
Save you again.
Akuokoe tena?
So you're waiting Jesus to come back again?
Kwa hiyo unasubiri Yesu aje tena
To die for you again?
ili akufie tena,
So that you can assure that Christ is real?
ili kwamba uhakikishe kwamba Kristo ni halisi?
No.
Hapana.
So what I mean,
Kwa nachomaanisha,
every time you are getting,
kila muda unaoupata
you will never get it anymore.
hautaupata tena.
Tarehe 1 ya leo mwaka 2023 haiji kujirudia kwenye maisha yako yote. Somebody will get what I'm saying. Itakuja tarehe 1 ya mwaka nini? Au ya mwaka huu? Today.
Leo.
Start today.
Anza leo.
What you have.
Ulicho nacho.
Start it today.
Anza leo.
Your commitment. Start it today.
Kujizatiti kwako kuanze leo.
Don't be a talking, talking, planning, planning, planning.
Usiwe mtu wa kuongea ongea na kupanga panga.
Planning, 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 planning. We are doing tomorrow. I do this. I do this.
Nitafanya kesho hivi, nitafanya hivi, nitafanya.
I do this. I do this. Time is going.
Muda unaenda.
Unashangaa mwezi wa 12 wapo. Pa, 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 pa. Hey. Ukiangalia umesema tu ndafanya, ndafanya, ndafanya. Umeishia ndafanya na mwaka fanyeje? Umeisha. Say no to this year.
Mwaka huu sema hapana.
This year, no.
Mwaka huu hapana.
No, this year.
Mwaka huu hapana.
I am not going to be a talkative.
Sitakuwa mzungumzaji.
No, this year.
Sio mwaka huu.
I'm going to do, not talking.
Naenda kufanya na sio kuwa mzungumzaji.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You were planning to plant a tree in your house.
Ulikuwa unapanga kupanda miti nyumbani kwako.
Maybe the tree of mango.
Labda mti wa maembe.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
You were planning.
Ulikuwa unapanga.
Until now, you're not planning.
Mpaka sasa unaendelea kupanga.
Plant. You not plant that tree.
Hujapanda huo mti.
Remember, the person who planted, I mean January last year,
Kumbuka, mtu aliyeupanda Januari mwaka uliopita,
today the tree remained the same.
leo huo mti uko vile vile.
Why? He did not talk, he did.
Kwa nini? Hakuzungumza tu bali alifanya.
So you can't be in the same level with a person who planted the tree in January 2022.
Hauwezi kuwa sawa na mtu aliyepanda mti wa mwembe Januari mwaka 2022.
Somebody will get what I'm saying.
Kuna mtu anapata anachosema?
Be more in action, not in talking and planning.
Kuwa zaidi kwenye matendo, sio kuzungumza na kupanga.
I will plant.
Nitapanda.
February, I will plant.
Mwezi wa pili nitapanda.
March, I will plant.
Mwezi wa tatu nitapanda.
June, I will plant.
Mwezi wa sita nitapanda.
October, I will plant.
Mwezi wa 11
September, I will plant.
mwezi wa tisa nitapanda.
December, I will plant.
Mwezi wa 12 nitapanda.
Plant, plant, plant.
Nitapanda, nitapanda, nitapanda.
Next year.
Mwaka ujao.
January.
Januari.
I must plant January.
Lazima nipande Januari.
That is not life.
Hayo sio maisha.
When you say, I will plant a tree, go and plant a tree.
Unaposema nitapanda mti, nenda kapande mti.
That. Your word must be a word of action.
Neno lako lazima liwe neno la matendo.
Your word should not be a word of talking.
Neno lako lisio la kuzungumza tu.
You are not wasting the time of anybody.
Haupotezi muda wa mtu yeyote.
You are wasting your own time.
Unapoteza muda wako mwenyewe.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
You are not wasting the time of somebody.
Haumpotezei mtu fulani muda wake.
You are wasting your own what? Time.
Unaupoteza muda wako mwenyewe.
You are not destroying the life of anybody.
Hauharibu maisha ya mtu yeyote.
You are destroying your own what? Life.
Unayaharibu maisha yako mwenyewe.
Go more in action.
Nenda kwenye matendo zaidi.
Go more in action.
Nenda kwenye matendo zaidi.
Don't be a person of planning, planning, planning.
Usiwe mtu wa kupanga, kupanga, kupanga.
Be more in action.
Kuwa kwenye matendo zaidi.
Be more in action.
Kuwa kwenye matendo zaidi.
Be more in action.
Kuwa kwenye matendo zaidi.
This year is the year of solution.
Mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
And God is going to see you through.
Na Mungu anaenda kukuonekania.
But be more in act.
Lakini uwe kwenye matendo zaidi.
I'm giving you this message with all of my heart.
Nakupa ujumbe huu kwa moyo wangu wote.
Today is January.
Leo ni Januari.
It's January.
Leo ni Januari.
You will never know.
Huwezi kujua.
Maybe God, you want you to live maybe 92 years.
Labda Mungu anataka uishi maisha 92.
If you are praying today, with your life,
Ukiomba leo, ukicheza leo na maisha yako,
when you be old,
utakapozeeka
you will remember the time that you lose.
utaukumbuka muda wote uliopoteza.
You will remember.
Utaukumbuka.
And you cannot be youth.
Na huwezi kuwa kijana tena.
You cannot be what? You cannot be youth.
Hautaweza kuwa kijana.
Unaweza kujitoa ufahamu na ukawa ni binti wa miaka 25.
Hapana.
Hawezi kujitoa ufahamu. Ukasema kwa sababu kuna mambo sikuyafanya, kuanzia leo nina miaka 25.
Hapana.
Eh? Na miaka 25 kuanzia leo.
Hapana.
Eh.
Sio rahisi.
Na miaka mingapi? 25. You cannot.
Huwezi.
Eh? You cannot.
Huwezi.
Makimati. Unaweza kusema na miaka 18 sasa hizi hapo. Miaka 18. Eh? Kweli? Si unajitoa tu ufahamu. Eh? Eh?
Siwezi.
Na miaka 18. It cannot be. So kama upo hapa una miaka 40, huwezi kuwa na miaka 20 ever. Imeenda hiyo. Imeenda. Kama upo hapa una miaka 50, huwezi kuwa na miaka 25 ever. Imeshaenda hiyo. Kama kuna mambo kuyafanya, ndio ifanyeje? Imeshatoka. Kama uko hapo na miaka 60, don't expect to be a youth. Never. Never. You will never be youth. Ever.
Kamwe hautakuwa kijana.
Zaidi zaidi, wengine ni saa 5, saa 6, saa 7, wengine ni saa 8, wengine saa 9, wengine saa 12. Wengine ndio jua lile la njano njano linapotea. Alafu wanawaza da, sikufanya hivi, da, sikufanya hivi. Lakini ndo nazama hilo. Alafu unakuwa usiku. Sasa usiku wa mwanadamu huwa ukiingia, haufanyeje? Haiji mchana tena, sio hivyo? Ndio imeshatoka. So take this message serious.
Chukua ujumbe huu kwa kumaanisha.
Life is more spiritual.
Maisha kwa rohoni zaidi.
You will never be youth ever.
Hautakuwa kijana kamwe.
Even me, I'm here.
Hata mimi niko hapa.
If I reach the level of 20, maybe 40 years, I will never go back.
Nikifikia umri wa miaka 40, sitarudi nyuma tena.
That's why I spend my time to pray.
Ndio maana nautumia muda wangu kuomba, kwa sababu ya kitu kimoja.
Because of one thing. If I cannot use my time to pray when I'm youth now,
Nisipotumia muda wangu kuomba wakati huu ambao ni kijana,
when I reach the level of maybe 50 years, I cannot pray like the way I am now.
nikifikia umri wa miaka 50, siwezi kuomba kama nilivyo sasa.
Even preach.
Hata kuhubiri pia.
I will be praise God. Hallelujah.
Nitakuwa nasema msifu Mungu, haleluya.
Clap a hand to Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Oh, the Lord is good.
Mungu ni mwema.
Time is over.
Muda umeisha.
Because even you, when you see me, yeah, you keep wondering, this something is wrong. Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Now, prophet is 50 years.
Sasa nabii ana miaka 50.
Hey. Yeah. You say no.
Unasema hapana.
Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Praise God, hallelujah. Take this message.
Chukua ujumbe huu.
This year, the year of solution.
Mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
If you keep this message, you will come with a great testimony.
Ukitunza ujumbe huu, utakuja na ushuhuda mkubwa.
There is no time to lose.
Hakuna muda wa kupoteza.
God is saying he will see through.
Mungu amesema atatuonekania.
Plant now the tree.
Panda sasa mti.
After 5 months,
Baada ya miezi 5
you see tree growing, reaching somewhere.
utaona huo mti unakuwa na kufika mahali fulani.
What I mean, everything you are doing now, after 5 years, you will see you are somewhere.
Namaanisha nini? Kila unachokifanya sasa, baada ya miaka 5 utaona uko mahali fulani.
You know what I'm saying? Eh?
Umeelewa ninachokisema?
Yes. After 5 months,
Baada ya miezi 5
you see you are somewhere.
utaona uko mahali fulani.
But if you start now,
Lakini ni kama utaanza sasa hivi.
somebody's getting me.
Kuna mtu ananipata.
Are you getting me, my son, what I'm saying? Are you getting me? When time is gone,
Muda unapopita umeshapita.
is gone. Kama kuna vitu ukuvifanya ukiwa kijana, unajua kuna mambo ukishakuwa unafanya huko umri umeenda miaka 50, 50, 55, watu wanakushangaa. Right? Kuna vitu ukifanya ukiwa kijana anasema ni kijana huyu, vijana wanamsumbua, si ndio hivyo? Lakini kuna mtu anasema hata huyu, umri umefanyaje? Umeenda. Time is gone. My daughter here hawezi kuwa na miaka 12 hapa. Hawezi, hata afanyeje? Hawezi kurudi. Never, it won't be. It's a year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
God is going to see you through
Mungu anaenda kukuonekania katika kila unachoenda kukifanya.
in everything you're going to do. If you're a singer, sing better you can.
Kama wewe ni mwimbaji, imba vizuri kadiri uwezavyo.
Better you can.
Kadiri uwezavyo.
Better you can.
Vizuri kadiri uwezavyo.
If you're a businessman, do it better you can.
Kama wewe ni mfanyabiashara, fanya hivyo kadiri uwezavyo.
If you're working somewhere, do it better you can.
Kama unafanya kazi mahali fulani, fanya kadiri uwezavyo.
Time is not waiting anyone.
Muda haumsubiri mtu yeyote.
If you're a student,
Kama wewe ni mwanafunzi,
study better you can.
soma kadiri uwezavyo.
Praise God, hallelujah. So very important to us as a Christian.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
If you're a woman, you're here, you have a husband.
Kama wewe ni mwanamke uko hapa una mume, simama.
Stand. Let us, my husband, let us go more in action.
Mume wangu, twende kwenye matendo zaidi.
If you're a husband, you have a wife.
Na kama wewe ni mwanaume uko na mke wako, mwambie mke wangu,
Say, my wife, let us go in more what? Eh? In more what? In more what? Action.
twende kwenye matendo zaidi.
Angalia ni vitu gani mwaka jana mliplani, mlizungumza, havikufanyika. Go immediately there. No discussion.
Hakuna mjadala.
We are doing this. We are doing this.
Tunafanya hili, tunafanya hili, tunafanya hili.
We are doing this. No more discussion.
Hakuna majadiliano zaidi.
Keep watching POG Family TV.